Gavana wa kaunti ya Kwale Salim Mvurya ameshikilia kuwa hatababaishwa na madai yanayolimbikiziwa serikali yake kutoka kwa mwakilishi wa wanawake Zainab Chidzuga na mbunge wa Matuga Hassan Manyoha. Viongozi hao wamekuwa wakikashifu serikali ya kaunti hiyo kwa kuendeleza ufisadi, madai ambayo gavana huyo anapinga vikali.
Na mambo haya ya ufisadi yako kwa ile tume ya maadili na kupambana na ufisadi. Yoyote ambaye ana malalamishi, sio kusema kuna kesi 42. Sasa wewe nenda kwa tume.
Siku ya Jumamosi, Chidzuga na Manyoha walimkashifu gavana huyo katika sherehe ya harambee ya shule ya upili ya Mwanambeyu iliyoongozwa na seneta wa Nairobi Mike Sonko.
Na hata kesho kutwa 2017 angalieni mtu, msiangalie chama. Maana balaa hizo za vyama ndio zimefanya tumeleta wengine ambao hata hawajielewi.
Ninazilaani tena kwa msamiati ile ambayo inaweza kupatikana. Tunauliza ile tume ya uwiano sasa wapige tochi hapa Kwale, kwa sababu matamshi haya na mengineyo ambayo yamekuweko ni matamshi ambayo yanaweza kuchochea wananchi wetu.
Viongozi hao wameanza kumpigia debe balozi wa Kenya nchini Tanzania Chirau Ali Mwakwere kuwania kiti cha ugavana Kwale, licha ya kuwa balozi huyo hajatangaza nia hiyo.
Si bado Mwakwere anataka mambo mengine na haja atake mambo mengine, na sisi tutasimama wima ili tufanye kazi na yeye.
Nashangaa nikipigwa vita na mtu ambaye ni gavana, mimi sitaki ugavana, na aje pambane na kina Mwakwere.
Atapingwa na tutamtoa.
Sonko ametoka Kwale, amezaliwa Kwale. Na nikitaka kusimama Kwale wewe unishtui. Saa 12 nitakupeleka nyumbani ukachunge kuku.
Sioni kama ni tishio, kwa sababu hawa wote wamekuweko. Na mimi pia nitakuwa nasemekana nilikuweko. Sasa kila mtu atasema ulipokuweko ulifanya nini? Sasa wananchi wataamua. Sasa hiyo si tishio. Ile kitu muhimu ambayo nasema hapa, siasa yetu tusiwe na kutusiana.
Licha ya mivutano hiyo, gavana huyo ameapa kuendeleza kutekeleza majukumu yake bila kupoteza muda kwa siasa zisizofaa. Vincent Odur, QTV.